Bwana Yesu asifiwe. Ni Mchungaji Zakaria Meja Kida. Nimeokoka, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, mchungaji wa kanisa la Kianglikana ACK Mang'ang'a Mruru. Ni furaha yangu kubwa kwamba kukuhudumia wewe ambaye uko katika mtandao leo kupitia njia ya YouTube. Ni furaha pia kubwa kupata fursa hii na wazee wa kanisa pamoja na mchungaji, mwaliko wa siku hii ya Palm Sunday katika kanisa hili la Mdangenyi, na nimekuja ili kwamba tuweze kusemezana na kuelekezana maneno ya Mungu, na tunajifunza neno la Mungu kutoka katika Luka Mtakatifu mlango wa 19. Ninaomba kwamba niweze kusoma kifungu cha 30 na 31, alafu tutapata kuendelea. Akasema, nendeni mpaka kijiji kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza mbona mnamfungua, semeni hivi, Bwana anamhitaji. Kwa hivyo neno langu naweza kulipatia kichwa Bwana ana haja nawe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo ndio neno la msisitizo sana, ikiwa ni kipindi cha Palm Sunday, kipindi ambacho kwamba Kristo anaingia katika hali ya kuanza safari yake ya kufikwa na mauti ya msalaba. Basi anaonekana Kristo mwenyewe kwamba akiwa anapanda mwanapunda, lakini kabla hajapanda mwanapunda kuna tendo ambalo kwamba la msingi sana ambalo halijahubiriwa kwa muda mrefu ambalo alilolifanya. Mwanapunda ni kweli kabisa anamaanisha amani, lakini leo sitamani kuhubiri habari ya amani. Nataka kuleta neno hili kwa mfumo tofauti kidogo, kwamba Bwana ana haja na wewe. Sasa Yesu alipokuwa anafika Bethfage, anaenda katika milima Mzaituni, mahali ambapo amekuwa kila mara anaonekana sana akiwa anaenda kufanya huduma hapo. Na alipokuwa anaingia pale, basi akatuma wanafunzi wawili. Aliwachagua kwa mtindo gani sielewi, lakini alituma wanafunzi wawili, hawatajwi jina, ila kwamba hilo si la msingi sana. Walipotumwa, walitumwa na ajenda ya kwanza, waende mpaka kijiji kinachowakabili, watakuta hapo kuna mwana punda amefungwa, ambaye kwamba hajapandwa na mtu yoyote bado. Hakuna mtu ambaye amemtumia huyo mwanapunda mpaka wakati ule. Na lile ambalo watumwa nalo kama assignment ni kwamba waende wakamfungue yule mwanapunda. Kuna uwezekano huyo mwanapunda alifungwa kwa muda mrefu sana, hatujui aliyemfunga hapo ni nani, aliyemfunga kwa kipindi gani hatujui, alikuwa wa thamani hakuwa wa thamani hatujui, lakini ukweli ni kwamba watu wa mji walikuwa wanamuona huyo mwanapunda, na kwa hivyo lazima walikuwa waulize huyo mwanapunda amepelekwa wapi ama anapelekwa wapi. Ila Yesu akawajibu akaambia hawa wanafunzi kwamba mtu yeyote basi atakapowauliza kwamba mnampeleka wapi ama mbona mnamfungua mwanapunda, semeni Bwana ana haja naye ama Bwana anamhitaji. Kwa hiyo mpendwa katika Bwana, katika maisha haya unaweza ukaangalia kwamba ule mwanapunda si ajabu hakuwa na thamani kwa watu, ndiposa kwamba wakaweza kumfungia nje ya mji ama katika malango kwa sehemu zingine ambazo kwamba za Biblia zinazosema katika vifungu vingine vya Injili. Inaweza kuwa kwamba watu hawakuwa wameona thamani ya yule punda, lakini kumbe wakati Bwana anakuhitaji anaiona thamani yako. Hata kama wengine wanaweza kosa kuiona thamani yako, hata kama wengine wanaweza kukosa kuona kabisa thamani ya kile unachokifanya kwa ajili ya Bwana, kumbe Bwana anaweza kuiona thamani yako. Yule punda akafunguliwa. Alipofunguliwa basi akapelekwa kwa Kristo. La kwanza ambalo kwamba ni la msingi sana, Bwana akiwa na haja nawe lazima akufungue. Naweza kuwa kwamba akakufungua katika dhambi, naweza kuwa akakufungua katika hali ya kufungwa na misingi ya mapepo na falme za giza, ili kwamba aweze kukutumia. Kwa lugha nyingine rahisi ni kwamba lazima akubadilishe. Kiangalia Abrahamu. Abrahamu alipotaka kutumikia, Mungu alipotaka amtumikie Abrahamu, jina lake alibadilishiwa. Sara alikuwa Sarai, akabadilishiwa jina.
Petero akaitwa mwamba, kwa maana kwamba lazima tubadilishwe. Kristo anakubadilisha ili kwamba uweze kumtumikia. Lakini katika hali ya kwamba Bwana anakuhitaji, ana haja na wewe ili umtumikie na ukapate kumtumikia katika hayo, basi kuna jambo lingine la msingi sana ambalo liko nyuma yake. Anapokuchagua na kukuteua, hakuchagui na kukuteua ili upate hasara. Anakuchagua na kukuteua ili upate faida. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo faida ambayo unaipata ndani ya utumishi ni kubwa tu sana. Punda hakuwa na thamani, hakuwa na uwezo wa kutandikiwa nguo hata siku moja. Lakini kwa sababu alifunguliwa na akapelekwa kwa Kristo, basi punda alitandikiwa nguo kichwani, ni katika mgongo wake, na akambeba Kristo Yesu. Na watu wakapata kuimba kwa furaha sana. Na furaha ilipowajaa sana, wakimwimbia Hosana aliye juu, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, wakiwa wanafikiria kwamba ufalme unakuja ambao kwamba ni wa kuweza kuwaweka huru na kuondoa operation ambayo iliyokuwa, lakini kumbe sivyo, kwamba Kristo alikuwa anakuja kushughulikia mambo ya rohoni. Akaja huyo mwanapunda, furaha ilipojaa wale watu, akaanza kujikuta anajishangaa na kanyaga nguo za watu na matawi yanawekwa. Ni kwa sababu kwamba watu walifurahishwa na Kristo. Walipofurahishwa na Kristo, sio yule ambaye kwamba Kristo ndiye alikanyaga yale mavazi wala matawi, bali ni mwanapunda. Hii ni dhihirisho wazi ya kwamba kuna faida katika kumtumikia Mungu. Unaposikia neno la kumtumikia Mungu, hebu usikate tamaa. Hata kama wengine hawataona hatua ya wewe jinsi ya kung'ang'ana kumtumikia Mungu, mtumikie, maana kunazo faida. Mwinue, maana kunazo faida. Mbebe Kristo, beba Injili pasipo kukata tamaa, maana kunazo faida. Yule punda alizikanyaga nguo, alikanyaga mavazi, vitu ambavyo kwamba havijawahi kutokea tena na havitatokea tena kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokanyaga yale mavazi, basi mwanapunda alipata kuimbiwa na baraka nyingi sana alipata kuendelea kuzipokea mwanapunda yule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa katika Bwana, niombe hivi. La kwanza, kwa kuwa Bwana ana haja nawe, usikate tamaa. Hata kama mambo yamechelewa, usikate tamaa. Isaya 45 tunaona neno lasema hivi: sikukuita bure, e Yakobo, bali nilikuita ili upate faida. Kwa hiyo tumeitwa na Mungu, tunafunguliwa na Mungu ili kwamba tuweze kupata faida. Hivyo basi Mungu wa mbinguni awabariki sana. Wewe uliyekata tamaa ya kumtumikia Bwana kwa sababu ya maneno ya watu, inuka tena mtumikie Bwana, maana kuna faida. Wewe ambao ulikuwa umechoka kuomba, inuka tena kuendelea kuomba, maana kuna faida katika maombi. Kuna baraka nyingi sana ziliko mbele zako. Kwa hivyo muite Bwana naye atazidi kukubariki. Ni katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana na kutenda mema. Amen.